Friends. Sitamaliza maneno because nikikaa chini nyinyi siamini, sasa siamini nyinyi. Hao watu wanaweza uza sasa Fred. Eh. You people can even betray Fred. Better Champe now. Afadhali Champe mwenye ambaye kwa mchawi saa hii than mtu amevaa ngozi ya kondoo na mtu mbaya hajaiona. Umevaa ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu, unajifanya wewe ni mtu wa Mungu. Better Champe ambayo ni mwende wazimu, ambayo ni mchawi. Nani? Wengine wanasema Charles hajakufa. Let's hope for the best hajakufa. Na hiyo ndio ombi langu. Na Charles, kama Mungu amekulinda hapo hujakufa. Charles, kama hujakufa, make sure umemaliza Elvis. Eh. Make sure umemaliza Elvis. There is something huyo Oscar, huyo DCI, huyo CS. Wakati alikuja kwa Senior Dave studio, akaambia Senior Dave don't post that video. Hata alikuja kuanga Senior Dave. Senior Dave na content. Sina na content alikataa kabisa. Hadi hiyo kitu ikaleta shida. Hata ndio shida ambayo inaendelea hadi saa hii. Hiyo shida inaendelea hadi saa hii. Yaani kila mahali vikwazo, vikwazo, vikwazo. Na nikisema hivi, oh, Simon Juang, ni Simeon, Uncle Simeon, we are going to unsubscribe to your YouTube channel. Oh, wachana na Senior Dave, fanya content zako. Na sasa saa hii, si mmekasirika na Senior Dave? Si mmekasirika, si amefanya makosa? Because Charles hawezi kuja aelezea kila kitu yote. Hadi amesema akaua mkubwa wa Bravo, akaua watu wawili for him escape na Ibrahim. Dave nani Elvis naye ameshika bifu ati kwa sababu alikuja akaguzwa guzwa hivi. Wanataka kuniambia kati ya Bravo na Charles nani alifinya safari familia vibaya? Wewe unakula na Bravo. Wewe ndio unakula na Bravo. Ile pesa ilitolewa dhabihu kule, ukarudi nyuma ukakula na Bravo. Pesa ambayo ilicontributiwa ya Senior Dave ya transport kwenda Lamu, wewe ukapigia Bravo simu ukakuja mmekula na yeye. Juzi jana yeye akakuletea 200K ili ubetray uambie wewe unaweza sema hata kumali Fred iko hapo. Na wewe siku ile siku wakati pesa ilipotea ukadanganya Senior Dave, ukadanganya Fred, unapiga simu sijui mtoto kwa pumbavu, hata napiga simu hadi Cynthia ni mgonjwa, tuma elfu sijui tuma nini, hadi Fred akakuja kwa hiyo studio akapata pesa imepotea. Wewe Elvis, toka kwa hiyo studio. Elvis, toka kwa hiyo studio. Hautakuwa unatupea problem. Na wewe ni umepeana champe. Wewe umepeana champe. Wewe ukipata mtu analala na mama yake na mtu ambaye ana akili timamu, be careful with such kind of person. Huyo amepeana champe. Ndio maana yani yeye anabaki hapo, yeye ndio na Charles anamtumia huyu Elvis. Ndio maana Charles amekataa kwenda na yeye. Yeye ndio na Charles anamtumia hapo kama ngazi ya kumaliza watu. Charles is using him. That's the reality. Huyu ndio msaliti atanajifanya yeye ni mtume. Na mimi nilisema hizi kitambo, watu wasema oh, wacha kuongea juu ya mtume. Elvis Mungu anamtumia. Oh, sitaki kukuona ongea na juu ya mtume. Oh, wacha. Na mimi niliona hizi vitu kitambo. Nikasema huyu jamaa, mwacheni huyu jamaa, huyu jamaa simtaki kwa hii studio. Na mimi nilisema, ama sikusema ndugu zanguni, si nilisema? I said very well that this guy should not be in this studio. Beta mtu ambaye anakunywa bangi kama Tycoon. But sijaiona Tycoon akona ujinga kama huyu Elvis akonayo.
Tycoon betrayer, Senior Dave kichwa ngumu. Yaani huyu jamaa ni kichwa ngumu. Omera bwana, huyu jamaa ni kichwa hard. And I don't know what brought Charles in this studio. Charles, sasa ungeenda kuendanga. Lakini ni vizuri pia ungekuja uombe msamaha. Na ukaomba msamaha na msamaha ambao umeomba imetupiliwa mbali. Ni kitu ambayo inauma sana. Sasa hii umenyongwa hapo, umekufa. I don't know kama umekufa, na mimi naomba Mungu si Aki David, sasa haki ya Mungu wewe. Wewe na Elvis wewe. Nyinyi wewe. I don't see kama Fred ako safe kwa mkono yenu. Fred is not safe kwa mkono yenu. Fred is not safe kwa mkono ya Dave and Elvis. Fred is not safe. Mimi na feel aje kama huyu ndio mtoto yako ama baba yako alikuwa ananyongwa hivyo? Wewe ungefeel aje? Ama vile mama yako ulilala na yeye kama yeye ndiye alikuwa ananyongwa hivyo, wewe ungesikia aje? Ungefeel nini kwa maisha, kwa tumbo yako? Yaani jamani, tuone mama yako ndiye alikuwa ananyongwa hivyo ama baba yako ama ndugu yako ananyongwa hadi apige nduru, hadi afanye mguu hivi. Ya, wewe ungeona aje? David, nataka nikwambie kitu. Utafungwa maisha. Utafungwa maisha. Na utaona mtu mahali utakimbia mimi haki ya Mungu. Mimi haki ya Mungu. Mungu ruka Mungu ruka juu uanguke tena utako waruke tena waruke nipige somersault Mungu. Mungu nipige somersault haki ya Mungu nipate Elvis na mkono yangu hivi hadi nimshike hivi hadi nimweke hapa. Elvis, nitakupiga ngumi ya miaka moja. Do you want to tell me if Charles akipona, do you think he's not going to spare you, Elvis? Maana kitu ambacho umefanya ulaniwe kabisa. Kuna wakati wa kila kitu. Usiwezi kuwa tu kuna roho mbaya hiyo hadi milele. Hiyo ni mbaya sana, bro. Can you stop it?
Leo TV wewe. Tena leo TV.